Eyo bana, mambo ni aje? Mambo ni vipi wanangu wa Dar es Salaam pamoja na East Africa? I hope kwamba wewe ni mjanja kama umeichagua CMB Bright TV right now na tucheck kupitia CMB Bright TV na simu yako ya kiganjani. Now niko maeneo ya Ubungo hapa simu 2000, lakini kubwa ya yote ni kwamba big up kwa wanetu ambao wamesupport huu mchongo ambao ni Notation Records, ambao ndo wameweza kusimamia mchongo huu na kuweza kudhamini kipindi hiki kutoka hapa CMB Bright TV. Kubwa zaidi kilichonileta hapa ni kwamba kwenye kusakasaka, kuhangaika, kuruka, kutembea, kufanya hivi na hiki na hiki, kubwa ya yote ni kwamba tunasaka vile vipaji ambavyo viko mtaani. Lakini kama ni wewe pia uko nyumbani una kipaji chako unatamani kufika kuonyesha kipaji chako kupitia CMB Bright TV, subiria mpaka mwisho wa kipindi, kuna namba zetu pale utatucheki and then tutafika kitani kwako na kuweza kubonga yale ambayo unatamani yaweze kufika kwenye jamii. Lakini je, una kipaji au je, talent yako unakusudia nini kuweza kuifikisha pale ambapo inatakiwa? Kitu pekee ni kwamba CMB Bright TV ndio TV pekee ambayo inaweza ikakufanikisha kuweza kufikisha pale ambapo unataka. Na sasa nimekuja kumuona msanii ambaye alikuwa na shuti zake, video zake hapa maeneo ya Ubungo. Sitaki nikwambie kwamba anaitwa nani, utaweza kumjua. Mambo ni aje?
Yo yo, kama kaa boy.
Fresh harakati.
Yeah, poa poa mwanangu.
Naona umewaka.
Yeah, kama yeah.
Umepoa. Ebani, kwamba nakutazama sasa hivi kupitia CMB Bright TV, nataka utuaminishe kwamba unaitwa nani?
Huwa kwa majina bwana naitwa Carlos Smoker, Carlos Smoker.
Kwa nini Carlos Mo?
Ni jina ambalo nimepewa kutokana na kazi yangu ambayo naofanya.
Okay, waambie watazamaji unafanya mziki gani?
Bwana, mimi nafanya rap. Nafanya muziki wa rap.
Ebane, kama kawaida ya kipindi chetu cha Live Talent, sheria ni moja tu. Kabla ya kufanya chochote huwa tunampa fursa ya kuweza kufanya kapela, anachana, anaimba, anafanya nini, anafanya kaswida, anafanya singeli. Ni wewe kuweza kutupa komenti yako hapo chini kwamba je, jamaa anafaa kuweza kwenda mjini? Tupe komenti yako hapo chini. So tumsikilize kwanza, alafu ndo tutakwenda kubonga mastori. Twenzetu.
Yeah. Sikia, akili ya mangi duka, asira rangi kupoka, sister doki muna danga ndo namja akili ya kusuka, simseme lubi kao juu ya akili ya kusa mtenda zambi, hivyo na akili ya kufa kafikiri la huto ni kuto nye madhafinyo ndo na akili za booster, nash na machizi ambao na akili za future, uendeleza akili za chuga, sisi na akili za muda, na akili za Ferrari, Lamborghini, na akili za huba kukesha night club, disco vumbi, na akili za lumba. Kosa yeah.
Bwana, mpaka hapo unaweza ukatupa komenti kwamba je, mwanetu anaweza, na kama je anaweza tufanye nini ili aweze kufika mjini. Kama wewe pia una kipaji kama alichokuwa nacho mshikaji, tucheki tu kwenye namba zetu ambazo zinatembea hapo chini ya kio chako, alafu sisi tutakwenda kutisha, tutabonga na wewe, tutafika kitani kwako na kufanya yale ambayo yanastahili. Yes mwanangu, kwa nini umeamua kuimba mziki wa hip hop?
Muziki wa hip hop ni love tu, mwenyewe nilikuwa na ufeel muziki ambao naupenda kufanya na ni muziki ambao nausikiliza sana. Of course ni muziki ambao unanivutia nje ya kufanya, mwenyewe ni shabiki mkubwa wa hip hop. Yaani nje ya kufanya mimi ni shabiki mkubwa wa hichi kitu ambacho nafanya.
Na labda kwenye mziki wa hip hop, labda nani ambaye ni role model wako kwenye mziki wa hip hop?
Mimi muziki hakuna mtu ambaye alinipa the real inspiration, lakini muziki nilipata inspiration kutokana na mazingira ambayo nimezaliwa, nilikuta watu wanafanya kabla kwa kuzaliwa mimi nilikuta mablaza wanafanya. Kwa hiyo ni mazingira yao mtu yanibadilisha kuingia katika tasnia.
Na una mtu ambaye anakusupport au labda umeamua kufanya mwenyewe, unasema kabisa ngoja nitoke mwenyewe nifanye hichi ambacho nimeamua kufanya, kwamba kuna mtu yuko nyuma yako kama management au la?
No, I'm do it for love. Nafanya hichi kwa vile nimeamua tu kufanya na nakipenda. Na hakuna mtu yoyote ambaye yupo nyuma yangu wala hakuna mtu yoyote ambaye anasupport hizi kazi, lakini labda mbeleni si unajua hizi kazi nazo lazima kwenye movement inaweza katika support yoyote sawa, lakini kwa sasa hivi niko mwenyewe tunafanya hizi kazi. Yeah.
Na nje ya hichi ambacho unakifanya, nikiwa namaanisha muziki, kitu gani ambacho labda unakifanya nje na muziki?
Nje ya muziki mimi bado mwanafunzi. Yeah, bado mwanafunzi nje ya muziki.
So ukiwa kama mwanafunzi unawezaje kumanage muda wa masomo na muda wa kuimba labda?
Kila kitu kina muda wake. Kila kitu kina muda wake, ndio maana sasa unaona kama sasa hivi ni jioni, naona muda ambao nimeshatoka class nini na nafanya harakati za muziki, lakini nikiwa class najua hapa nipo class, nikiwa katika mambo mengine najua nipo katika vitu vingine.
Haikuwei labda shida kwa wanafunzi wenzako, labda ukiwa shuleni pale na nini, bwana ni msanii huyu, ni hivi, ni 1 2 3, hicho kitu unakipokea vipi ukiwa labda na wenzako shuleni?
Nimeweka tofauti mkubwa sana kati ya shule na mambo ya muziki na wanafunzi wenzangu. Nashukuru Mwenyezi Mungu na watu ambao hawaninyali sana kusema kwamba Nashukuru Mwenyezi Mungu nao pia kiasi chake wananisupport, ndo kama hivyo, ndo watu ambao wanatazama video zangu, wanatazama muziki wangu, wanausikiliza. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hicho.
Smoker ni mtu wa aina gani, labda kwa Mtanzania ambaye anakutazama sasa hivi kwamba ni mtu wa aina gani?
Mimi ni mtu ambaye napenda, yani na bidii. Hicho kitu sio kwamba najisifu, lakini ndo asili yangu ya na bidii. Na wazazi wao wameniona kwamba nafanya hichi, I'm do it for love, kwamba hakuna mtu yote ambaye nyuma yangu, lakini hichi kitu nafanya since way back, nafanya hichi kitu right now mpaka leo unaniona kwamba nafanya, hakuna nguvu ya mtu yoyote, lakini nafanya na naamini kwamba kila kitu kitafika kwa muda wake. Ikifika kwa muda wa sahihi, ukifika tu tunaua.
Okay, tumekuwa tukiona labda kwenye familia nyingi, mara nyingi mtu akiingia kwenye mambo ya sanaa kuna asilimia kama 99 za mtoto kutengwa ama kuhakikisha kabisa kwamba wazazi waga kuna muda wanakataa kile kitu kwamba usiingie kwenye sanaa, labda watu wanaamini kabisa kwamba ukiingia kwenye sanaa kuna uhuni, ukiingia kwenye sanaa maisha yako labda yataharibika, ukiingia kwenye sanaa labda utakuwa mvuta bangi, labda mvuta madawa ya kulevya. Kwako wewe labda ulivyoanza kuingia kwenye sanaa, familia ililipokea vipi hili swala?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi hata familia yangu kusema kweli, hata mwenyewe sasa niko najua sura yangu. Ya, kwa hiyo hata nyumbani kwenyewe ni watu ambao hawajui kama ninachokifanya, hawajui na sijashirikisha, sababu nyumbani wao ni class 1 na ni manage katika masuala ya shule na vitu vingine. Muziki ni na kitu ambacho sidhani kama wanapenda sana, kwa hiyo mimi hata sijashirikisha nyumbani na sidhani kama wanajua. Ya,
Kwa hiyo nataka kutuaminisha kabisa kwamba wazazi au ndugu zako hawafahamu kabisa kwamba yule tunayemuona kwenye TV ni fulani.
hawafahamu.
Na umewezaje kumanage hichi kitu mpaka ikafikia situation?
Ni vile tu kitu ukipenda for love, nika classify vitu.
Idea na jinsi ambavyo umekuja kipekee labda kwa kuvaa labda maski kama jinsi ambavyo tunaona, labda alikupa nani ama ili wazo litoka wapi?
Idea ni ya kwangu mwenyewe, kutoka kwa mtu yoyote. Kuvaa mask nilipenda tu kuvaa mask, sipendi kuonyesha sura kwenye social media. Kwa hiyo napenda tu kuvaa mask.
Na labda tu swali lingine labda ni kwamba una muda gani labda tangu umeingia kwenye sanaa ya muziki?
Sanaa nilianza darasa la 6. 2006 nilikuwa elfu mbili na sikosei 13. Kwa up to now utakuja kuangalia ni miaka kama 11 sikosei. Ya, kwa hiyo ni muda mrefu, muda mrefu. Primary nafanya muziki.
Swali la kizushi kwako. Hii tabia ya wasanii kutoka na mamodo ambao wanafanya nao music, labda mkiwa mnashuti video, hii kitu kwako labda imekaakaaje na ukiwa unashuti video, kwa sababu kuna moment zinazokuwa zinaendelea pale, na mara nyingi tunakuwa tunapata picha kabisa kwamba msanii anapotoka pale kwenye kushuti video huwa kuna mambo mawili, kwamba kuna kuondoka na yule manzi au kuna chochote kinaweza ikatokea baadaye baada ya pale, ama mahusiano mengine kuanza. Je, kama wewe labda ni msanii, labda umeshuti video ya kwanza, ya pili, ya tatu, unawezaje kumanage hili swala ukiwa unaangalia kabisa kwamba umeshuti video na modo wa kwanza, wa pili, wa tatu, still kuna watu wanaendelea kuongea kabisa kwamba kila modo ambaye anafanya video na mwanamuziki huwa kuna maisha mengine baadaye yanayoendelea. Hili kwako lipoje?
Kwa upande wangu mimi sifanyi muziki ili kwanza nipate sijui mademu au nipate kitu fulani, hapana. Nilianza kufanya muziki enzi sijui kwamba muziki ambao unaleta faida gani. Nilianza kufanya muziki kipindi ambacho sijui kwamba muziki utanipa manufaa gani. Nilipenda tu, nilifanya kwa love mpaka leo hii na bado naendelea kufanya. Na mimi mambo si entertain, huwa sijui mamodo sijui nini, sijui hakuna ngoma yangu ambayo kahusika mwanamke. Kwa hiyo sasa sidhani kama naweza nikalijibia vizuri, lakini sidhani mimi sijaja ku afford hivyo vitu, yani kwamba wanawake hapana. Mimi nafanya muziki kama muziki pure.
Ila bebebebe yupo.
Hapana.
Kwa nini?
Bado tu kila kitu kina muda wake. Ikifika muda saa tutakuwa naye, lakini sasa hivi niko mwenyewe sababu napambania harakati zangu ndo kama hivi. Kwa hiyo sio rahisi sana sometimes kuwa na mtu akakuelewa katika hizi harakati.
Yo, ebane, bado tunapiga stori na Carl Smoko hapa maeneo ya Ubungo, simu 2000, lakini yote ni kwamba tunasema kabisa kwamba kaa karibu na sisi kwa sababu ndio sehemu pekee unaweza kupush kipaji chako. Lakini yote kwa yote niendelee kuishukuru Notation Records ambayo inaendelea kufanya vizuri kwenye game ya muziki, lakini kama wewe ni msanii pia unaweza ukaicheck. Yaani ni kipi bora, yani kati ya kuwa under management na kujipush mwenyewe kwa jinsi ambavyo unatambua?
Vyote viwili vina faida yake na vina manufaa yake, inategemeana na artist mwenyewe katika position ipi, sababu kujimanage sio swala dogo kwa msanii. Na vile vile kama unaweza kujimanage Ni bora ukakaa tu mwenyewe una focus na muziki wako ukafanya mwenyewe, sababu ni vizuri kuto kujimanage, sababu hata kama siku management ikidrop unakuwa unaweza kujipush mwenyewe, unaweza ukafanya harakati zako mwenyewe bila management. Na vile vile management ni kitu ambacho kikubwa sawa kwa wewe hapo inategemeana, lakini kwa upande wangu mimi vyote vyote kwangu ni better tu, sababu ikitokea management sawa, na still kwamba bado nilikuwa sina management, bado na uwezo wa kupush kazi zangu vile vile.
Right now kuna mtu anakucheki sasa hivi kupitia CMB Bright TV, lakini pengine angependa labda kuingia kwenye mitandao ya kijamii akasikiliza ngoma zako, akaplay pale, akatizama video zako, ama akakucheki kwenye Instagram na mitandao yote ya kijamii, anakupataje?
Mimi kwa majina naitwa Carlos Smoker. Ukiandika tu Carlos Smoker au usiluke nafasi wala no underscore. Yaani andika tu Carlos Smoker, Carlos Smoker unanipata. Kwenye mtandao Audio Marking, ngoma zangu zipo YouTube, Instagram, karibia social media zote. Andika Carlos Smoker.
Basi bwana, mimi sina baya na kilicho na mwanzo huwa hakikosi mwisho, lakini kinachotakiwa kwenye kipindi chetu sheria ni moja tu, lazima mwanzo tufungue na freestyle na kufunga lazima tufunge na freestyle. Nilikuwa na mwanangu anaitwa Carlos Smoke kutoka hapa Ubungo, simu 2000 jijini Dar es Salaam. Lakini kwanza kwa yote nishukuru kwa wewe kwa kuwa umeendelea kututazama na kusubscribe, lakini kama hujasubscribe, hapo mkono wa kulia kuna maandishi mekundu unaweza ukabonyeza hapo, ikija alama ya kengele utakuwa umegonga, afu utakuwa umetisha vibaya mno. Nyuma ya kamera yuko director Icon, unaweza ukamcheki pia popote pale kwenye mitandao ya kijamii na ukaendelea kutisha zaidi. Now tunarudi kwenye freestyle kutoka kwa mwanangu hapa, and then tunafunga, alafu utadondosha comment yako hapo chini, tuambie je, kipi ambacho umekiona kwake wewe kama mpenzi wa muziki na shabiki. Twenzetu mwanangu.
Oh, yeah. I'm living like a Bob. Naishi navyotaka, siwezi forge, less and pray to God. Nyumbani hapa nogi mgeni jo, mwenye japoni tukisikia hodi, kikisha nuka hatu hoji, na ndoto za kumiliki masinagogi, japo tumezaliwa Swazi, life la kulipa kodi, yeah. Nigga design stop, watch and distance fanya copy, send ticket to lamps, nigga smoke, yeah. Naseza kweli siwezi float, my one shit like a hand neither one thief. Kama michongo jeleweka, sola hisi kutukuta tunacheka, nigga. Naishi kacha nemba kacha, since kuna tuza kacha, sio tasmoka na tokaru rapa, na flings za kilasta, na shimo mea kata napa kita, chama cha wantagata tumefunza kuishi kwa mipaka, yeah.
Ebana, mimi sina baya, nilikuwa nimekufikishia kipaji na wewe kama mtazamaji utatuambia kipi ambacho umependa. So nikushukuru wewe na tutaendelea kuwa pamoja kupitia vipindi vingine vijavyo. Bye bye.
Mapinduzi ya teknoloji nchini Tanzania yanaendelea kupiga hatua kwa kasi zaidi, na hii imesaidia vyombo vingi vya habari nchini Tanzania kutoa habari zao kwa jamii kwa wakati sahihi, kwa sababu teknoloji inaruhusu wao kuwapa habari wananchi wa Tanzania kwa wakati huo. Sasa sisi kama CMB Bright TV tumejipanga kwenye engo mbalimbali kuhakikisha taarifa zetu za habari muhimu za kijamii zinakufikia kwa wakati sahihi, kwa sababu bwana, teknoloji inaturuhusu kukupa habari kwa muda ulio sahihi zaidi. Taarifa zetu za kijamii, michezo, burudani, interview za wasanii mbalimbali zinafika kwako kupitia simu yako ya mkononi. Nenda pale YouTube search CMB Bright TV, utaona huduma zetu za habari mbalimbali kama nilivyokuambia pale, habari za kijamii, michezo, burudani na interview za wasanii mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Lakini kama una shughuli ya kwako, una kitchen party, birthday party, una harusi, una msiba, unataka uluke live, CMB Bright TV tuko kwa ajili ya kwako. Tupigie simu yetu ya mkononi 0678978301, 0678978301 au 0768329782, 0768329782, au fika ofisini kwetu Bunju Usalama, Dar es Salaam, au tutafute kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunatumia CMB Bright TV. Usiogope, bei zetu ni za kizalendo zaidi. Ala.